Douglas, mambo vipi?
Mambo iko poa.
Uko shwari kabisa?
Safi safi.
Hapo Sunday kulikuwa na game F ni ya Gabon na Kenya ilichezwa pale Nyayo. Na katika hiyo game kulikuwa na purukushani, tuliona kwamba mbunge wa Mumias East Salasya aliweza kuvamiwa na magaidi ambao walikuwa wanasema heshimu Raila, heshimu baba, heshimu rais. Una maoni gani hapa?
Maoni yangu sana sana, maoni yangu tuingie kwanza, nianze na mambo na game kwenye game ilikuwa. Kenya hiyo siku Kenya walijaribu kujituma zaidi. Hata wakati ulikuwa unaoji hiyo game, hao vijana walikuwa na uwezo ya kutoka hapo na ushindi wa pointi 3 kwa hiyo game. Lakini kuna kitu ilikuja kusababisha mpaka wachezaji wenyewe wakaishiwa na nguvu. Kujituma walikuwa wanajituma. Lakini walikuja kuishiwa na nguvu kabisa. Kwa sababu hata ukiangalia mafans wa Kenya, kuna kitu ilikuja kuwachanganya. Kuna huyu Raila Amolo Odinga.
Alikuja kuona tu mpira kama
Raila Amolo Odinga alikuja kuona mpira. Alikuja na Ruto. Walikuja kuona mpira. Ndio nia yao ilikuwa kuona mpira. Lakini kwangu kulingana na mimi walikuja kuharibu game.
Kuharibu waje? Walikuwa mafans mafans Kama watu wengine tu kama mimi na wewe.
Walikuja kuharibu Kenya mpira. Hakuna mtu anapenda Ruto. Hakuna siku utaona Ruto ameenda mahali ama ameenda event fulani vita ikose kuwa kwa hiyo event ameenda ama kwa hiyo mkutano amehudhuria. Kitu ya kwanza, hata ni kitu yenye wewe unajua. Saizi Ruto akionekana mahali popote, hata kama watu walikuwa njaa wanakula chakula, wanawachana na chakula wanaanza kuimba "Ruto must go." Hata kama walikuwa wanakula, hata kama ni wewe ulikuwa unasafiri unaenda mahali fulani ufike upate watu wanaimba pale "Ruto must go", pia wewe utasimama uimbe "Ruto must go" kulingana na maisha yenye imekufinya. Sasa hiyo game mtu mwenye alikuja kuharibu alikuwa hao watu wawili, kwa sababu mafans walichanganyikiwa, waoji mpira ama wasikize ama washinde wakiangalia huyu mtu mwingine mwenye amekaa pale. Ndio maana ulikuwa unaona "Ruto must go", uongo uongo, Kasongo Kasongo. Hao watu ndio walifanya game ikaharibika, na ndio maana uliona pale watu wa Raila, mimi nawaita watu wa Raila, mimi nawaita watu wa Raila. Ndio maana waliamua kushambulia Peter Salasya kwa sababu anaongea ukweli. Na hata wewe ukiangalia ni ukweli. Hauwezi kuwa unasupport mtu taka ya mwisho kwa hizi miaka zimebaki 2. Anakuja anageuka anaenda huko anakula pesa. Raila obvious, Raila hakuenda bure. Raila haendangi bure na senye amekula ni mingi.
Na tukisonga songa tuliona Musalia Mudavadi alichukua, alisema first action, akakashifu ile kitendo. Je, unaona kama Musalia Mudavadi alijaribu kuokoa kitu pale?
Okay. Musalia Mudavadi kuchukua hatua yenye alichukua, alichukua hatua kwa sababu hata ye mwenyewe alingoja Raila Amolo Odinga aongee. Kwa hiyo kitendo ilifanyika kuongea. Chini watu wake ndio walifanya na alikuwa. Si kitu ya kuambiwa, alikuwa. Alichukua hatua ya kuzungumza kwa sababu Raila Amolo Odinga hakuzungumzia hiyo swala na yeye ndiye amesababisha.
Aone kama ni jambo ndogo, si hafai kuongea, ni watu wadogo na kuongelee.
Salasya si mtu mdogo. Salasya ni mbunge. Mbunge si mtu mdogo. Na ukisema ni jambo kidogo, angekufa mngesema ni jambo kidogo? Wangempiga mpaka wamuue. Juu wewe uliona wanamchapa na chochote. Kuna mamitungi hapo sijui zilitokea wapi, wanamgonga mdomo, wanafanya nini? Angekufa mngesema ni jambo kidogo? Musalia Mudavadi ako right. Na Musalia Mudavadi ndio sasa ameanza kuonyesha ni kama yeye akichukua uongozi atakuwa mtetezi wa Wakenya wote.
Sawa sawa, asante sana bwana Kingswan.
Yeah.